Makalani wa sensa ya watu na makazi mkoani Tabora wameaswa kufanya kazi kwa umakini na weledi ili kupata taarifa za uhalisia zitakazosaidia katika mipango ya maendeleo. Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Kaspar Mmuya amesema makalani hao wanapaswa kufanya kazi yao vizuri kwa sababu wao ndio wawakilishi wa rais.
La msingi tu ni kujiandaa katika maana pale unahitajika tu vitambulisho, hasa kitambulisho cha NIDA. Mle ndani utaulizwa namba yako ya NIDA. Kwa hiyo ukiwa nayo ile inasaidia kurahisisha zoezi hili, kwa sababu utahitaji namba ambayo ataingiza na maswali mengine yote utakuwa unajibu pale pale hata bila kutumia taarifa nyingine yoyote ile. Kwa hiyo mimi ninawashukuru sana uongozi wa Tabora kwanza kwa maandalizi mazuri. Naomba tu mnipelekee salamu zangu hizi kwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Ameongoza jambo hili kama mwenyekiti wa kamati ya sensa ya mkoa, lakini akishirikiana na mtendaji wake ambaye ni katibu tawala wa mkoa. Wamefanya kazi nzuri sana ambayo mimi kwangu nimejionea. Lakini ninawashukuru zaidi ni makarani wetu kwa sababu wameshiriki mafunzo vizuri, ndio matokeo yake tunayaona haya kwa nyumba ambazo mimi nimetembelea, kwa sababu wameonyesha jinsi gani walivyopokelewa vizuri. Mimi nawashukuru sana. Na hivi makarani, mtembee kifua mbele, mnamwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika zoezi hili. Tembeeni kuwa mnafanya kazi ya taifa yenye manufaa ya taifa. Hivi tufanye kazi kwa ubora zaidi, lakini kwa umakini, tupate taarifa ambazo zina usawa na uhalisia ambazo zitatusaidia katika kupanga mipango yetu ya maendeleo kama nchi.
Naye mstahiki meya wa Tabora Manispaa Ramazan Kapela ametoa wito kwa wananchi kushiriki zoezi la sensa ili serikali iweze kupanga bajeti kwa ufasaha.
Wito wangu mimi kama mstahiki meya wa Manispaa ya Tabora, cha kwanza watu watoe ushirikiano kwa makarani wa sensa. Lakini jambo la pili na la muhimu kwamba leo tarehe 23 ndio mwanzo wa sensa ambayo itaendelea mbele ndani ya siku 7. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wasije wakaona makarani wa sensa wanaendelea kupita kwenye nyumba na kuwahoji wakajua kwamba ilikuwa tarehe 23. Tarehe 23 ni ufunguzi wa sensa, itakwenda mpaka tarehe 29. Na baada ya hapo watarudi tena kwa ajili ya kuchukua sensa ya makazi. Kuanzia leo watachukua sensa ya watu, baadaye watachukua sensa ya makazi. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi ni kwamba watoe ushirikiano, wahesabiwe, isitokee jambo lolote, kwa sababu katika kuhesabiwa kuna faida kubwa. Cha kwanza, serikali ikijua kwamba mkoa wa Tabora au manispaa ya Tabora ina watu wangapi, na ndio huduma itakaoleta kulingana na watu. Kwa hiyo hata ukiangalia kwa mfano Tabora manispaa, sisi tunapata pesa ya jimbo milioni 47, lakini kuna majimbo mengine yanapata mpaka milioni 200.